Tuna changamoto kama kata ya Oloipiri. Kikubwa hasa ni maji. Hiyo ni changamoto ambayo ni ya wazi, sio ya mifugo, sio ya binadamu. Tuna imani na Chama cha Mapinduzi na serikali itakayoundwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itatuondolea changamoto hiyo, na tumeisoma ilani, tuna uhakika itatimiza. Tuna changamoto ya mipaka, lakini imekuwa finyu ya kijiji na kijiji, Pili na Kirtalo. Muda wa kupigana wenyewe umeisha. Tuna imani kwamba serikali itakayoundwa itatushika mkono katika hilo na kuunda umoja wa kata kwa kata, lakini kijiji kwa kijiji, watu waishi kwa upendo na kushare au kutumia kwa pamoja rasilimali zilizopo. Lakini jambo lingine, tuna changamoto ya huduma za afya. Wananchi wametuamini na kuamini Chama cha Mapinduzi kwamba kitaenda kutujibu. Olkuyene kuna idadi kubwa ya watu, lakini hawana hata kituo au zahanati ya kupata huduma ya afya. Wameweka imani yao kwenye Chama cha Mapinduzi, wakiamini kwenda kumchagua Dr. Samia. Wakimchagua wataamini watatuliwa changamoto yao. Tuibebe kama changamoto yetu sote na kuijenga imani ya Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo tunajua wote, Mheshimiwa Rais kwa upendo aliunda tume kwa ajili ya kuchunguza na kuona jinsi gani wananchi wamepata maumivu kwa kutwaliwa kwa ile ardhi au kwa kumegwa kuhifadhiwa. Tunajua umuhimu wa uhifadhi, lakini maisha ya watu wetu ni ya muhimu, na Dr. Samia anajali hilo, na Chama cha Mapinduzi kinatambua hilo. Tuna imani kubwa, tunasubiria kwa hamu majibu baada ya uchaguzi. Hivyo wajibu wetu ni kwenda kutoa kura zote kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wametangulia viongozi wengi na mimi nitaendelea kuwasihi tuwe wavumilivu, na tunaamini Daktari Samia Suluhu Hassan atatupatia malisho kwa ajili ya mifugo yetu.
Mheshimiwa diwani amezungumzia habari ya malisho na mimi ninajua. Na kwa bahati mzuri sana sisi kama Chama cha Mapinduzi, Mama Samia akiwa rais na mimi nikiwa mbunge, kipaumbele yetu ni kwenda kusimamia habari ya upatikanaji na usimamizi wa malisho yetu. Changamoto yetu ni lazima tuweke mikakati, taratibu na kanuni ya kusimamia nini? Malisho. Kwa sababu changamoto yetu sasa hivi hatuna taratibu za kusimamia malisho, lakini tutaenda kuongeza maeneo ya malisho ili wafugaji wapate malisho. Lakini ingine ambayo tunaenda kuifanya ni kuhakikisha kwamba tuna kiwanda ya kuchakata nyama, maziwa na ngozi hapa wilayani kwetu. Hatutakaa tena kuuza ng'ombe wazima wazima kwenye masoko. Badala yake watu watakuja kununua nyama moja kwa moja, ngozi watakuja kununua moja, maziwa watakuja kununua moja, sio tena ng'ombe mzima mzima. Tunapotezaga vitu vingi sana tukiuza ng'ombe mzima.
Yes, sisi ni wafugaji. Yeah. Mpaka tutakapomaliza miaka yangu 5 ya ubunge, nyie mtakuwa wafanyabiashara. Yaani mtaanza kutegemea biashara kama ambavyo mnategemea mifugo. Lakini ni wewe hiyo. Nataka baada ya miaka yangu 5 biashara itashamiri wilaya hii kiasi kwamba tutaanza kutegemea au kusema sisi ni wafanya biashara. Nako tutatengeneza barabara zenu zote za lami za kuunganisha kata kwa kata, tutaleta hospitali, tutajenga majosho ya mifugo, hata malisho ya mifugo itapatikana, lakini tukiwa CCM, kwa sababu bahati nzuri sisi ni wana CCM. Mimi nataka niwahakikishie Samia atakuja kututembelea, atakuja kutufungulia benki ya wananchi wa wilaya Ngorongoro, ambayo sasa ile jamaa alisema sijui biashara inafanyika hivi, sijui biashara inafanyika vipi. Hiyo biashara itafanyika vizuri.
Tuna imani sana na Mheshimiwa Rais, swala la elimu liko sawasawa. Tuna sekondari ya kata ambayo ametoa milioni 580 na pia huduma za afya zipo. Bado pia kwenye swala la elimu shule zingine walimu wapo na watoto wetu wanafundishwa. Kuhusu swala la mgogoro wa ardhi tulikwisha kuwasilisha na malalamiko yetu aliyasikia, na ameweza kuunda tume mbili iliyokuwa inachunguza upande wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro na upande wa pori tengefu au pori la akiba la Pololeti. Tuna imani majibu ambayo yatawasilishwa kwenye tume itakuwa kwa faida ya wananchi, na kile tulichokuwa tunakililia muda mrefu, tuliokuwa tunakilia kwa muda mrefu kwa maana ya malisho, tutaenda kupata kwamba mifugo yetu watapata mali za malisho, na tutafanya uwekezaji kwa sababu kwenye uhifadhi wa mazingira Ololosokwan inaongoza. Ndio maana Hata katika vijiji vyote wilaya Ngorongoro ina kampuni mbili zile za kitalii za kufanya kazi za utalii. Na ili ufanye utalii maana yake mazingira yawe yanaruhusu. Kwa hiyo mimi na imani sana na Mheshimiwa Rais, na ndio maana tunaahidi tarehe 29 mwezi wa 10 tutamjazia kura ili wananchi wetu tunaowaongoza tutakapokuwa na changamoto kwa ngazi ya halmashauri, kwa ngazi ya ubunge, ataweza kututolea majawabu ya uhakika.
Sufuria linasimama kwa mafiga mangapi? Matatu, eh? Figa moja kwa nini lisisimamishe sufuria? Haiwezekani. Basi sisi tuko hapa, tuko chini yenu, tunawaomba sana. Chama Cha Mapinduzi ni kura peke yake tunaipelekea, tukahitaji vile vitu vyetu, huduma kwa wananchi, si ndio?